Mafanikio ya msanii yoyote yule inategemea anafanya mziki wa aina gani, lakini ili awe atumike kama identity ya nchi fulani inategemea pia na platform ambazo zinatumika kuweza kumzungumza, lakini pia kumwongelea kulingana na ubora wa kazi ambao anaifanya. Umeona? Sasa kuna kitu kimoja ambacho kimetokea ni kikubwa sana, kwa sababu ni hatua moja nzuri sana kama msanii anaweza akaona pia watu ambao wana appreciate kazi ambazo anazifanya, lakini ikifikia pia wakati platform kubwa za kimataifa zikimzungumza msanii mkubwa ambaye anatoka nchi fulani, inawezekana akawa ni mdogo kwa udogo wake, lakini platform zinaweza zikamkuza pia na akaonekana anafanya kazi kubwa sana ambayo inaweza ikaonekana kwenye nchi yake, lakini pia nje ya nchi yake. Umeona eh? Sasa kuna kitu ambacho kimetokea kwenye baadhi ya platform ambazo tunazifahamu huwa zinatoa rekodi pia za wasanii ambao wanafanya vizuri kwa mwaka. Inawezekana ikawa ni kwa wiki, inawezekana pia ikawa ni kwa mwezi, lakini mwanzo wa mwaka na mwisho wa mwaka pia. Umeona eh? Manake sisi tuna msimu wa mavuno na msimu ule wa tunatumia season mbili kubwa ambazo ni kiangazi pamoja na masika. Umeona eh? Sasa kipo kitu ambacho ukikisikia tu kwenye masikio yako nafikiri unaweza kuwa unafahamu tunamaanisha nini. Umeona? Ukisikia mtu anataja billboards, ukisikia kuna watu wanataja majarida makubwa kama Forbes. Kwa hiyo ukisikia vitu kama hivi na ukasikia msanii ambaye yuko mentioned na haya ma platform makubwa, unaweza uka appreciate pia na ukajua kwamba huyu msanii pia anafanya vizuri sana. Sasa kuna kitu ambacho kimeandikwa na mtandao mkubwa sana ambao tunaofahamu kama Billboards. Wao kwenye upande wa news ambazo wanaziandika pia kuhusiana na wasanii duniani kote, manake hao wako worldwide. Umeona? Sasa wameandika kitu fulani hivi ambacho kinatoa inspiration pia kwa wasanii ambao wanakuja, lakini kikubwa zaidi ni kwamba wametambua mchango wa msanii Diamond Platnumz ambaye wameona kazi ambazo anazifanya, lakini pia wameona kitu ambacho anafanya ni kitu kikubwa sana ulimwenguni. Umeona? Na wamejaribu pia kutaja sehemu ambazo aliwahi kupita. Kwa mfano, wamejaribu kuongelea namna ambavyo alikuwa ni mshiriki pia kwenye tuzo za BET kwa mwaka 2021, na ikiwa ni mara yake ya tatu sasa kuingia kwenye hizo tuzo. Umeona? Lakini hajapata nafasi tu ya kuweza kushinda zile tuzo, lakini amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanakuwa wako nominated kwenye hizi tuzo za BET. Na kwa mwaka huu 2021 tuliona tuzo imeenda kwa Burna Boy. Ni msanii ambaye yuko chini ya P Diddy sasa hivi, na tunafahamu Diddy ni mbaya sana kwa Marekani, ni producer lakini pia ni msanii. Ukipata nafasi ya kusimamiwa kazi na P Diddy utakuwa ni msanii mmoja mkubwa sana ambaye unaweza ukapata jina, lakini unaweza ukaingia kwenye platform kubwa sana ulimwenguni. Umeona? Lakini mara mwisho pia kabla ya BET tumeona Burna Boy alichukua tuzo za Grammy ambazo ni tuzo kubwa kuliko BET. Kwa hiyo Grammy ni kubwa halafu zinafuata BET. Kwa hiyo kama alienda akatoboa kwenye tuzo za Grammy, ilikuwa rahisi sana yeye kutoboa pia kwenye tuzo za BET. Maana yake tunaangalia pia na uwezo wa kazi na watu ambao wako nyuma yako pia ni wapi. Sasa Billboard wao wameweka picha fulani hivi ya Diamond Platnumz, na kitu ambacho wamekiandika ni kwamba ni kivipi Diamond amekuwa msanii mkubwa sana Tanzania. Kwa hiyo wakajaribu kama kutoa historia fulani hivi fupi, toka anaanza mziki lakini mpaka sasa hivi yuko sehemu gani. Na ikumbuke kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye alianza kufanya harakati za kawaida sana toka akiwa na umri wa miaka 17. Aliwahi kuwa muuza mitumba, tunalifahamu hili, lakini pia aliwahi kufanya kazi kwenye kituo cha Sheri, lakini pia aliwahi kufanya kazi kwenye kituo cha mafuta ambapo alikuwa anatoa service kwenye magari. Umeona eh? Yote haya alikuwa anayafanya, alikuwa na kibubu ambacho pengine alikuwa anatengeneza akiba kwa ajili ya kuja kufanya mziki, na lengo lake kubwa lilikuwa ni aingie studio, afanye ngoma kali, imtoe, ajulikane, lakini atimize ndoto ambazo alikuwa nazo kwenye mziki. Lakini haikuwa hivyo, na ile akiba ambayo alikuwa anaiweka kutokana na harakati za kuuza mitumba pamoja na kufanya kazi kwenye kituo cha mafuta hazikutosheleza. Umeona eh? Na kuna story ambayo ilisikika kwamba Diamond aliamua kuchukua maamuzi magumu sana. Aliiba pete ya mama yake ambayo ni kama alikuwa nayo, alikuwa anaivaa hivi, lakini ile pete aliuza ili atimize ndoto zake. Sasa aingie studio afanye ngoma, alafu aingie mjini, watoto wa Kiswahili wanakwambia. Umeona? Kwa mama yake alichomwambia ni kwamba ile pete imedondoka akiwa chooni, imedumbukia kabisa kwenye tundu la choo. Kwa hiyo mama yake aliichukulia hizi, akaona kwamba basi bwana, kama ni ajali zinatokeaga, kama pete imedondoka kwenye tundu la choo, maana yake hatuwezi kubomoa choo alafu tukatafuta pete. Umeona? Diamond ndo harakati zikaanzia hapo. Alitoa ngoma yake ya kwanza lakini haikufanya vizuri, ambayo ni kama alikuwa na rap hivi, haikufanya vizuri sana. Lakini ilipofika mwaka 2010, Diamond Platnumz alitoa wimbo wa Kamwambie.
Man, tunafahamu kitu ambacho kilitokea baada ya ngoma hii kutoka, na Kamwambie ndo ilikuwa ni kama wimbo ambao ulitoa mwanga sasa kwa DiamondPlatnumz, na watu walifahamu sasa ile almasi yenyewe kwamba kumbe kuna kitu kweli kwa DiamondPlatnumz, na tunaona pia uthamani wake ulikuwa mkubwa sana hata kwenye show. Na moja kati ya tukio kubwa sana ambalo aliwahi kulifanya, yuko DJ mmoja mkubwa sana Tanzania, na kipindi hicho alikuwa anafanya kazi kwenye kituo kimoja kikubwa cha radio. Aliwahi kupewa CD ama DVD ya ilikuwa na audio ya DiamondPlatnumz, na story ambayo aliwahi kutupa pia, alikuwa anasema alivyoiangalia ile CD akamwangalia na mtu aliyempa Diamond, muonekano wake wa zamani ulikuwa ni muonekano fulani hivi, ukimwona unaweza usiamini kwamba ni mtu mkubwa, anatamani kuja kuwa mtu mkubwa ama anatamani kuja kufanya kitu fulani kikubwa sana Tanzania, umeona, kupitia uimbaji. Kwa hiyo jamaa alivyochukua ile CD ni kama alitupa nyuma ya kiti alafu hakudili nayo, umeona, maana yake ndo kama akawa ameipotezea hivi. Lakini tuliona baadaye Diamond alikuja kuwa mtu mkubwa sana baada ya Kamwambie, akaingia pia mpaka kwenye, akawa nominated pia kwenye tuzo za KTMA, tuzo ambazo zilikuwa zinafahamika kama tuzo za Kili Tanzania Music Awards, ambapo kuna wakati aliwahi kuvunja rekodi pia akachukua tuzo kwa wakati mmoja, yani tuzo za msimu mmoja alichukua tuzo kama 6-7 hivi, umeona, ambapo tunaona pia rekodi hii iliwahi kuja kuvunjwa na 20%, ambaye 20% naye aliwahi kuja kuchukua tuzo 7 kwenye hizi tuzo za KTMA, umeona. Ni harakati ambazo pia website mbalimbali pia ambazo ziko nje ya Tanzania, kwa mfano kama Billboard News, na wameliona hili na wameona wamwandike pia DiamondPlatnumz kwamba ni msanii ambaye anastahili pongezi na tunastahili pia kuzungumza mazuri ambayo anayafanya, umeona bwana. Mbali na kuchukua tuzo, tumeona pia namna ambavyo ameingia mikataba, namna ambavyo ameweza kutengeneza ile foundation yake kubwa sana, maana yake tunaweza tukasema ni empire ile. Ametengeneza empire kama WCB Wasafi ambayo ina run vitu kibao. Yuko na Wasafi TV pale, lakini yuko na Wasafi FM, lakini pia yuko na lebo ya wasanii ambao wako chini ya Wasafi ambaye CEO wake ni ye mwenyewe. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo pia anastahili kupewa pongezi. Tunaona wasanii wakubwa sana ambao wanajaribu kukompewa na DiamondPlatnumz kama kina Ali Kiba. Tunatamani sana tuone assets ambazo wako nazo pia ambazo zinawasaidia na kuwapush vijana wengine ambao wanakuja nyuma kwenye industry ya music, umeona. Hiki ni kitu ambacho kimewekwa na Billboard News, ambapo wameweka li picha fulani hivi la kinyama sana la DiamondPlatnumz, lakini kwa chini wakawa wameandika maneno fulani hivi ambayo kiukweli kama ni Mtanzania ambaye una support kazi za wasanii wetu wa nyumbani, ukiona hii huwezi kuipita hivi hivi, lazima uangalie Billboard News wameandika kitu gani. Kitu kikubwa ambacho wamekiandika wao, wameandika how DiamondPlatnumz become Tanzania's biggest, yani ni kivipi ambavyo Diamond amekuja kuwa mtu mkubwa sana Tanzania. Lakini kikubwa tu ni kwamba wametoa appreciation kwa DiamondPlatnumz, kitu ambacho anakifanya, level ambayo amefikia, alipoanzia ni wapi. Kama we ni shabiki mkubwa sana wa DiamondPlatnumz, njoo kwenye comment alafu tuambie kitu ambacho amekifanya Billboard News kumweka DiamondPlatnumz na kuonyesha heshima kwa kile ambacho anakifanya na kumtabiria makubwa kwamba anaweza akaja kuwa msanii mkubwa sana Tanzania ama duniani pia kwa sababu ya kile ambacho kinafanyika. Umeona, unaweza ukatuambia chochote in case kama kuna ushauri ambao unaweza ukawashauri hawa Billboard kwamba kuna kitu gani ambacho itakiwa kiongeze ama mna wish nini kitokee pia kwa DiamondPlatnumz. Umeona, njoo kwenye comments tuambie, lakini kumbuka kulike pia kushare, and kama ndo leo natazama video zetu kupitia Mwanza Digital, pia kumbuka kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa pale tu tunapopandisha habari mpya kupitia hapa Mwanza Digital.